Ninawasalimu katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ndugu zangu watazamaji mnaotutazama kupitia kituo cha kurusha matangazo MCC. Mimi kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Madu. Tuko mahali hapa Tabora katika chuo cha Biblia kama ambavyo inavyoonekana mahali hapo Tabora Bible College, tukiwa siku ya tatu kwa ajili ya hitimisho la kongamano la umisheni. Kongamano la umisheni limeletwa kwetu na Dayosisi ya Tabora kupitia ofisi ya Baba Askofu Joshua Lusato, na asubuhi ya leo ni wajumbe wanaingia, ikiwa pamoja mahali hapa ninamwona msaidizi wa askofu mchungaji Lucas, lakini vile vile namuona mkuu wa chuo mchungaji Gitu, na waona uwezeshaji mchungaji Mpanilei pamoja na mchungaji Zakaria Jeremia Choroba, wote kwa pamoja. Moja kwa moja nipende kumkaribisha msaidizi wa askofu asogee mahali hapa, na wakati ukiwa unaelekea kwenye kongamano la umisheni kwa viongozi wa kwaya za dayosisi. Karibu sana, useme jina lako na uwakaribishe watu wote kwa ajili ya kongamano. Karibu sana baba.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo ambayo ametupa nafasi nyingine kuwepo hapa katika chuo chetu cha Biblia cha Tabora. Tumekuwepo na kongamano la umisheni, kongamano lenye baraka nyingi. Tumemwona Bwana akitusaidia tangu tulipoanza siku ya Jumatatu, na tumeona watu wengi wamehudhuria, wakiwemo viongozi wa kwaya zetu katika dayosisi yetu ya Tabora. Kweli tumshukuru Mungu sana kwa kazi hii njema kwa kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania na dayosisi yetu ya Tabora, na tumshukuru Baba Askofu wetu Joshua Lusato kwa jinsi ambavyo anapambana namna ya kusukuma kazi ya Mungu katika dayosisi yetu ya Tabora, dayosisi ya kimkakati, ni dayosisi ambayo inatembea na kwenda mbele. Wapo viongozi hapa ambao tunaendelea kushirikiana kwa ajili ya kufundisha na kuwasaidia vijana wetu na viongozi wa kwaya zetu za AICT Tabora Dayosisi. Tunamwona Mungu na kupitia chombo hiki tunamshukuru Mungu kwamba kazi inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Lucas Thomas, msaidizi wa askofu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya pekee tena kuipata kwa siku ya leo, siku ambayo ni njema ya baraka za kipekee hapa katika chuo cha Biblia Tabora cha kanisa letu la AICT. Tunamshukuru Mungu tena kwa kuamka tukiwa wazima. Ni wakati mwingine ambapo tunakumbushana neema hii ambayo tumeipata kwa wote tuliokutanika mahali hapa. Kwa jina naitwa Mchungaji Jeremia Choroba Zakaria, ni mwenyekiti katika idara yetu ya INJILI ya Dayosisi yetu ya Tabora. Tupo hapa kwa ajili ya kongamano la viongozi wa kwaya na mada nyingi ambazo tumekuwa tukizifundisha. Miongoni mwa mada ni zile ambazo tunahitaji kuziendeleza kwa ajili ya umishonari. Na kama mnavyojua, dayosisi yetu ni dayosisi ya kimkakati na ni dayosisi ya kiumishonari, na wajibu wetu ni kuendelea kutiana moyo ili kila mmoja apate kujua wajibu wa kumtumikia Mungu. Sasa miongoni mwa masomo ambayo tumekuwa tukitafakari na kujifunza ni somo la wanakwaya na wito wa kumtumikia Mungu. Na huu wito tumeona katika sehemu kwamba ni kila ambacho Mungu wetu ametuita ili tumtumikie kwa kazi zake, na amewekeza kwetu ili kila mmoja ajue kwamba Mungu amewekeza kwake na yuko tayari kufanya kazi yake, kwa sababu ndiyo wito ambao tumeitikia. Na hiyo ndiyo neema ya pekee ambayo Mungu anahitaji kuiona kama vision ya kazi yake, na amewekeza moyo wake ili tuweze kuyafikia makundi yote yaliyoko katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa baraka hizi tunashukuru mtangazaji kwa kutupa nafasi hii, na hapa ndipo eneo ka ambapo tumefikia na tunapofanyia kongamano letu kwa baraka za kipekee sana. Mungu atutie nguvu katika utumishi wake. Mungu aendelee kutubariki na aendelee kutupa neema zake ili tuendeleze kazi yake katika baraka zake. Bwana Yesu asifiwe sana na Mungu atubariki sana.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Timothy Bahebe Mpalilehi, mchungaji kiongozi wa pastoreti ya Mpanda mjini. Ninamtukuza Mungu kuwepo katika kongamano hili la umisheni Dayosisi ya Tabora, kongamano ambalo limeshirikisha viongozi wa makundi ya kwaya zetu katika dayosisi hii ya Tabora. Kongamano hili limekusudiwa kupanda mbegu ya kimisheni na huduma ya upandaji wa makanisa kwa waimbaji wote wa dayosisi hii ya Tabora, tukijua kwamba kundi la uimbaji ni moja ya kundi muhimu sana katika kuinjilisha Injili ya Yesu Kristo. Niko mahali hapa kwa ajili ya kuwezesha somo linaloitwa upandaji wa makanisa na kufanya mikutano ya Injili. Je, ni jukumu la nani? Hiyo ndio mada kubwa ambayo mimi naiongoza katika kongamano hili la kimisheni. Natamani kwamba wewe unayetizama na kunisikiliza, Mungu akujalie neema ya kuifanya kazi ya Mungu. Tukumbuke tu huduma ya kimisheni na uinjilisti ni agizo la Mungu ambalo tumepewa na Mungu kupeleka huduma hii kwa watu ambao hawajasikia neno la Bwana. Nchi ya Tanzania bado ina fursa kubwa za uinjilisti, lakini kwa kweli kanisa la Mungu bado halijafika kila mahali, na kwa hiyo tunao wajibu mkubwa wa kuipeleka injili ya Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akubariki na akutendee mema. Karibu sana Dayosisi ya Tabora, dayosisi ya kimkakati, dayosisi ya kimishonari, dayosisi ambayo bado ina fursa nyingi za injili. Kila kona za dayosisi hii zinakuhitaji wewe mtu wa Mungu uweze kuifikisha injili ya Yesu Kristo. Ninakupenda na Mungu akubariki sana. Haleluya.
Naitwa Mchungaji Christopher Gwimuka, mchungaji ambaye ninahudumia katika eneo la umishonari katika mazingira ya Urambo, pale ambapo yupo alipozikwa Mtemi Mirambo. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu leo ni siku yetu ya tatu kuwepo mahali hapa kwa ajili ya semina ya kongamano la viongozi wa kwaya, na tunaona wema wa Mungu. Mungu ametusaidia, ametuwezesha, na tunaona jinsi ambavyo pia wajumbe ambavyo wamepokea na hasa viongozi wa kwaya wamepokea juu ya misheni huu kwa nguvu kubwa na kwa shauku kubwa. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni sana kwa sababu kupitia kongamano hili litaamsha moto wa Injili, litaamsha moto wa mishonari, na hakika tunajua Mungu wetu atatusaidia katika dayosisi yetu ya kimkakati, dayosisi ambayo ina mipango ya kufungua makanisa kwa nguvu kubwa. Tunaamini Mungu wa mbinguni atatuinua. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa siku ya leo. Ni siku ambayo ni ya mwisho ambayo tunafunga kongamano, na baada ya hapa Baba Askofu wetu wa Dayosisi ya Tabora Joshua Lusato, ambaye tunaamini atatoa maelekeo na maelekezo kwa ajili ya mambo yajayo. Tunamtukuza Mungu wa mbinguni, na wale wote ambao mnaweza kutusikiliza, na wewe ambaye mpendo wangu unanisikiliza, ninaomba endelea kuombea huduma hii ya umisheni katika kwa juu ya Wanyamwezi na makabila mbalimbali katika mikoa hii na katika dayosisi yetu hii ya Tabora. Mungu tunaomba tusaidie kwa mkono wake wenye nguvu. Hakika Baba wa mbinguni apate kujitukuza. Na tunaomba watu wote mshikie pamoja nasi katika kutuombea, lakini pia kwa ajili ya kutoa. Kama unaweza kutuunga mkono kwa ajili ya matoleo ni jambo jema. Kama unaweza kutuombea, kila mtu ushike nafasi, maana dunia hii ni dunia ambayo imeharibika, dunia ambayo shetani ameshika nafasi. Kuna mambo ya ushoga, kuna mambo ya mizimu, kuna mambo ya mitambiko, mambo ni mengi, na wakati mwingine watu hawamjui Mungu kabisa. Tunaomba wewe ambaye mpendo wangu unaweza kuchukua nafasi hii, ninakualika na kukuomba tusaidie katika kuomba na ushike nafasi kwa nafasi, hata kama ni nafasi ndogo tu, lakini tunaamini Mungu wa mbinguni atakubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Zakaria Gitu. Kwa nafasi yangu mahali hapa ni mkuu wa chuo kinachoendesha mafunzo ya Biblia mahali hapa kwa ngazi ya cheti na diploma. Tunamshukuru Mungu kwamba Nayo mazingira mazuri kwa ajili ya kujifunzia. Tuna kompyuta, tuna madarasa mazuri, tuna vyumba vya kulala, lakini pia tunaona wema wa Mungu kwa ajili ya uwezeshwaji. Wakati fulani tunaona neema ya Mungu kwa sababu tunapata viwanja vizuri vya kuchezea mpira na mambo mbalimbali. Lakini pia kuna mafunzo ambayo ni ya muda mfupi. Tunaendesha mafunzo kwa program mbalimbali ambazo ni pamoja na GTN, semina mbalimbali ambazo zinaandaliwa na dayosisi, kama ambavyo sasa hivi tuna mafunzo kwa ajili ya wanakwaya, na mimi nimepata nafasi ya kufundisha somo la namna gani uimbaji ulivyo na nafasi nzuri katika kanisa la Mungu na kuangalia mustakabali mzima wa uimbaji na mtazamo wa Mungu juu ya wanakwaya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na mada nzuri na vijana kwa kweli wameona na wamehamasika kwa kweli kubadilika sasa na kuwa na uimbaji ulio wa kibibilia zaidi. Sasa ninawaalika vijana wale ambao mioyo yenu inahamasika kumtumikia Mungu, nafasi ipo. Mafunzo yetu ya chuo cha Biblia yanaanza mwezi wa 9. Kwa hiyo ni nafasi yako ya kuwasiliana na mimi kwa namba 0621 04 19 58. Hiyo ni namba unaweza tukawasiliana na mimi kwa ajili ya maelekezo yote ya namna gani unaweza kujiunga na chuo hiki. Karibuni sana Chuo cha Biblia Tabora.